Hapo umevaa, umependeza, umevaa uzi wa Simba juu na kofia pia ya Simba. Tumepata taarifa ya kuwa mzigo umefika Dar es Salaam, mzigo umefika bandarini. Kama mashabiki wa Simba, juzi mmetoka kumzindua mdhamini mpya Sandaland the only one. Leo mzigo umefika Dar es Salaam kwa ajili ya matumizi ya wanasimba wote waliopo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mnajisikiaje?
Fahari kwa wanasimba, fahari kubwa kwa wanasimba. Wanasimba ndani ya miaka miwili ya Vunja Bei kiukweli hawajapendezewa na kilichotokea. Na hata juzi wakati tunafanya uzinduzi wa Sandaland, viongozi walimwambia mzabuni, mwekezaji huyu Sandaland, yaliyopita nyuma, matokeo yaliyopita nyuma ilikuwa changamoto ya uletaji wa jezi, lakini watu walikuwa wanalalamika juu ya upataji wa jezi.
Ndio. Ndio.
Kama tukiangalia kama fensi wetu mmoja mshabiki Dr. Hamisi aliamka kwake saa 11 asubuhi, anakaa hapa hapa Sinza, akaenda kupanga jezi hadi saa 10 hazijauzwa, kakaa foleni tukasimama.
Ndio.
Sasa ile kama ungeambiwa hii ukienda pale kusimama unapata mshahara hata 50,000 ungesema mshahara mdogo. Kwa hiyo ile tabu aliyosikia, lakini yote kwa mapenzi ili apate jezi na sio bure kwa hela yake. Sasa yale haikutokea. Kwa hiyo tumeona kwenye huyu mwekezaji mpya, unaona jezi zishaingia, tarehe 1 zitatangazwa.
Ndio.
Naamini hapa zilipoingia haziuzwi, lakini sasa wanaanza kusupply kwenye baadhi ya maduka yao kwa oda, kila sehemu watu waende, isiwe watu wanatoka wanakuja kaa kipindi kile wanakuja Sinza, kundi lote la Mwenge wapi wapi wanakuja Sinza.
Kwa oda.
Sasa hivi hakuna wana Simba, sasa hivi wajisikie fahari.
Ndio.
Kwa hiyo ile kadhia waliopata nyuma haitatokea tena. Kwa hiyo ni furaha kwetu, na imekuja jezi mapema mapema zimeingia, unapoambiwa ziko bandarini ndo mapema yenyewe. Kwa hiyo wavute subira, ndani ya tarehe 1 watatangaza utaratibu na kujua kila mtu anautwika wapi nyuzi. Na unajua tena wengine jezi ya Simba ukivaa unaiona kama umevaa dhahabu.
Natamani kuiona jezi ya Simba ya msimu unaofuata ikiwa kwa namna gani? Je, mnataka kuwapita Azam, Yanga, Singida na timu nyingine ama mnataka muwe na vazi la kipekee msimu unaofuata?
Sisi tunatakiwa kwenye jezi yetu, unaiona kama hii imetoka hii visit hii hatari hii, ukivaa muda wote inawaka, umeona.
Ndio.
Lakini ukija ile nyekundu visit nyingine inawaka.
Ndio.
Lakini ukiangalia jezi za watu wengine saizi jangusho fuo tatu tu zilikuwa kama zimetolewa mwaka juzi, lakini zetu sisi ukifua hamna. Sasa nyingine ukichukua jezi ambayo unapewa masharti usifue na maji ya chumvi, wakati visima vya baadhi ya pembezoni vyote vya chumvi unakuwa unawapa tabu.
Ndio.
Sasa unataka wakanunue maji ya dukani yale wanaokunywa watu yenye ugwadu ugwadu yenye dawa ndo ufulie hiyo jezi ili isipauke?
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo Simba hatutaki hivyo. Simba tunatakiwa kupata jezi ambayo mtu hata akikwambia hii jezi ya mwaka juzi, ya mwaka lini, basi uione kama mpya.
Ndio.
Hiyo ndo inatakiwa.
Bwana MZARAMO, tayari tumeona thank you zimekuwa nyingi takriban 8, lakini Okwa pekee aliongea vitu ambavyo vimeonekana uongozi wa kupendezwa navyo, na Ahmed Ally ametoa ufafanuzi kwamba jamaa Okwa ni mlalamishi tu, mbona kina Ouattara amenyamaza, mbona kina Okra amenyamaza, yeye kwa nini? Kwako unafikiri nini ambacho kimepelekea Okwa kuchafukwa vile?
Baada ya kuonyeshwa mkono wa kwaheri, naamini amekamatwa na watu wa propaganda, akisema yeye kwamba uwezo anao, hamna mwana Simba utakayomwambia panga kikosi akampanga Okwa hata kwenye reserve.
Ndio.
Yaani yule amekuja amechemsha. Amekuja amechemsha Okwa, na alipewa nafasi.
Amechemsha.
Kuna watu wanasema kwamba hakupewa nafasi Simba. Umeona, mimi na ndugu yangu Pasi Milioni tulivyoenda Zanzibar, Okwa alianza ile mechi dakika ya 23 22 aliitwa nje atoke, na mashabiki tulikuwa kila akigusa mpira anapoteza.
Ndio.
Mashabiki tulinaniu, na mechi ile mimi ndo nilipomwita Shamshama, ye na Akpani ndo nilishauti na kuna leo wakaondolewa. Wakaondolewa kwenye klabu yetu wakaenda huko EF. Sasa wakisema kwamba kiongozi analeta memo, kimemo kwamba timu apangwe mtu fulani acheze, mbona hicho kimemo akimuelekezi Saido asicheze?
Timu inapangwa na viongozi.
Mbona hicho kimemo akimuelekezi Chama asicheze? Lakini unaangalia pia mtu alioshindwa mpira ameshindwa mguuni ameuhamishia mdomoni. Unajiuliza Zoran Maki alikuwa naye hakumpanga, kamuona afai.
Ndio.
Akaja Juma Mgunda hakumpanga, lakini kaja Robertinho Mbrazili huyu kakako wewe.
Ndio.
Amekuja Brazil nayo hampangi.
Lakini sio wao tu, hata ningepewa mimi mshabiki hiyo simu panga kikosi simpangi, lakini ameenda EF, timu ndogo kabisa, timu haina wachezaji wale wakubwa sana, hakuna pale.
Ndio.
Ameenda kule. Je, kiongozi naye aliwaambia huyo msimpange, katuma kimemo? Ina maana mwisho wa siku unaona kwamba amechemsha. Kwenye mpira inawezekana huyu akaja huku asicheze, lakini akaenda huku akacheza vizuri.
Kacheza.
Kwa hiyo ina maana kwa yule yule bwana amefeli. Kwa hiyo hamna kitu bure, tumechukua
Bwana, jezi nambari 20
Jonas Gerald Mkude.
kwa mara ya kwanza baada ya Patrick Mutesa Mafisango, sasa ni jezi ya Mkude nambari 20 inastaafishwa.
Mafisango.
Hii taarifa imefuata baada ya kusikia Mkude kaachwa kikawaida sana, na mara ya Mkude anaenda upande wa pili kwa Yanga. Simba wametoka kifua mbele na kutoa utaratibu wa namna ambavyo gwiji ataagwa, na alama ya kwanza ni jezi yake kustaafishwa. Maoni yako Mwamba na timu yako?
Tuseme tu kwa Jonas Mkude ameyafanyia Simba makubwa, tunajua kafanya mengi makubwa, na kuhusu kwenda upande wa pili, hayo ni maisha yake, utakiwi mtu kumzuia mtu kufanya maisha yake, na siku zote upande wa pili wamekuwa wanavizia huku Simba nani wamemwacha ndo wao wabebe.
Ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo hiyo kwao ni kawaida yao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupiga, sisi tumemwacha kwa sababu tumeona kiwango chake hakipo kule kilipokuwa.
Ndio.
Miaka 13 aliopiga soka amefanya makubwa sana, kapambana. Lakini sasa unajua kwenye kupambana hamna kitu chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho.
Ndio.
Mwisho umeona yeye mwenyewe anaona hapati namba, lakini hapati namba, unakaa unajiuliza wanamuonea. Lakini sisi nao tunajua, unakaa unaangalia leo hii Muzamiru hajapangwa watu, kwa nini kocha hajamweka Muzamiru?
Ndio.
Unaanza kuchanganyikiwa, lakini unakaa unamwangalia Putin, Kanuti. Watu Kanuti yupo. Kanuti, kikosi cha Simba kilichokuwepo kinaona nini? Kwa hiyo amepambana sana ye na Erasto, lakini zama zao kwa Simba zimekwisha. Simba inataka kuvuka hatua nyingine. Kwa hiyo tumeona huyu kashatusaidia sana, basi tumpe thank you akaendelee kwingine, lakini sisi bado tutamkumbuka kwa mengi amefanya makubwa, kwa sababu katika ile timu ya watoto waliotoka kwenye Simba B, yeye ndo wa mwisho nadhani anaondoka, yeye ndo wa mwisho, wengi walishaondolewa.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi umeona bodi imechagua sasa wale wale walokileta kipaji kile, kina Selemani Matola na Patrick Leomam ndo walikuwa chini pale kwenye Simba B, ambayo ile Simba B ikaja ikapanda juu.
Ndio. Ndio.
Kupanda juu sio ilipanda hivi hivi tu. Kwanza walikuwa wanashindanishwa Simba ndogo na Simba kubwa. Ilifikia hatua Simba kubwa inafungwa.
Ndio.
Wakasema haiwezekani, hebu tuipeleke Mapinduzi Cup. Ilipelekwa Mapinduzi Cup Simba B. Kwenda kule wakaja hapa nusu fainali na Mtibwa. Mtibwa akachezea hapa magoli nadhani matatu.
Ndio.
Ikaja fainali na Azam. Azam nadhani akachezea nadhani mbili, ikiwa na Kipecheche.
Ndio. Ndio.
Yuko mule Kipecheche wa moto. Umeona? Walichezea hapa. Watu wakasema mbona linawezekana, tukainua kwapa. Kuchukua kombe moja, waliochukua ni wale. Kwa hiyo wale wachezaji waliaminiwa ambayo walikuwepo kina William Lucian Gallas, fullback ya kulia, lakini Hassan Isiaka alikuwepo, Jonas Mkude, Saidi Ndemla, Rashid Ismail Mkoko, Abdalla Seseme, Christopher Edward, lakini ukija huku unampata Ramazani Singano Messi.
Lucian Galaxy. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wachezaji kadha wa kadha walikuwa pale, wamepita na wamefanya makubwa. Kwa hiyo ina maana wale wachezaji wengi zaidi ya 30 25, ukiangalia kuna wengine wako timu za huko mbalimbali wale kina Sheva wote walikuwepo, walifanya makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wakapandishwa. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu wa viongozi walivyoweka kwamba tulianzishe tena soka la vijana na tunawapa wale wale waliotufanyia kazi, wametoka machimboni. Patrick Leimami alikuwa huko kwenye Tabora kwenye mashindano ya UMISETA kwenda kutafuta vipaji.
Ndio.
Ina maana ametoka hapo, atarudi, ataenda kutafuta tena Zanzibar.
Ndio.
Kesho nadhani atapanda au kesho kutwa ataenda Zanzibar na atapita kwingine kadha wa kadha kutafuta vipaji ili kuhakikisha sasa Simba inapika, ili miaka miwili ya baadaye usiwe tena tunaangalia mchezaji tumemchukua sijui kutoka Mtibwa, tumemchukua mchezaji sijui kutoka Kagera, tunatoa pale tunaweka juu, kwa sababu wale ndo wapishi wa pilau na wale ndo wapishi wa pilau.
Wale ambao wakina Karia, Selemani Matola na Roya Mamu.
Selemani Matola na Roya Mama.
Sasa MZARAMO, tayari klabu imetoa heshima ya kumfanyia parade mara mbili kwenye kilele cha Simba Day, lakini pia kuna hiyo kustaafisha jezi yake nambari 20 mpaka atakapotokea Kijana mwingine kama alivyokuja Mkude akakaa kwenye zile kingo za ubora za Mkude atapewa joo lile akapambana nalo.
Simba Day.
Lakini mimi nataka uniambie kitu kimoja. Kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti picha moja ukisema uko wewe na Mkude akiwa amenamia na majonzi. Ukasema tena ulikuwa kijana mdogo kipindi kile pia.
Alifiwa na babake mzazi. Bado.